Washiriki wa mafunzo, nimefahamishwa kwamba mafunzo haya kwa awamu ya kwanza yanafanyika katika kanda mbili ambazo ni Mwanza na Mtwara, na kwamba yanajumuisha watumiaji wa mfumo huu ambao ni waganga wakuu, makatibu wa afya, maafisa TEHAMA na wachumi kutoka ngazi ya mikoa kwa upande mmoja, pamoja na waganga wakuu, maafisa mipango, wahasibu, wachumi na maafisa TEHAMA wa halmashauri kwa upande mwingine. Watumiaji hawa ndio wahusika katika kuandaa mipango na bajeti za halmashauri kutokana na taarifa zilizokusanywa kutoka vitengo mbalimbali ndani ya halmashauri zao. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wataalamu wanaohusika katika mchakato mzima wa kuandaa mipango na bajeti za halmashauri ili waweze kutumia mfumo huu kwa ufasaha na kuwajengea uwezo wataalamu wengine ndani ya mikoa na halmashauri. Nadhani ni jambo la kupongeza kwamba kama walivyosema viongozi kwamba mikoa ni 13, kwa hiyo tungeweza kuleta hapa halmashauri 63 tu, lakini ikaonekana kwamba ni vizuri ile mikoa ambayo iko kwenye mfumo ambayo iko kwenye mradi ikapunguzwa ili tupate wataalamu wengi ambao kwa vyovyote vile mfumo unapoanza unaanza nchi nzima. Tunawashukuru sana. Ninafahamu kuwa mafunzo haya yatakuwa ya siku 8 na yataendeshwa na timu ya wakufunzi iliyoundwa kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Wizara ya Fedha na Mipango, Wakala wa Serikali Mtandao, e-Government, Secretariat za Mikoa, wataalamu wa PS3 pamoja na wizara za kisekta ikiwemo Wizara ya Afya. Ndugu washiriki wa mafunzo, mfumo huu wa PlanRep ulioboreshwa unakwenda kuondoa na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo kwenye mfumo wa zamani. Mfano, kwa kutumia mfumo wa zamani wa PlanRep huwezi kuainisha mipango na bajeti za kituo kimoja kimoja kwa kuwa mipango yote ilikuwa ikiishia kwenye ngazi ya halmashauri. PlanRep hii iliyoboreshwa imefanyia kazi changamoto hii kwa kuhakikisha kwamba mpango na bajeti unaingizwa kwa kila mtoa huduma na unaingiza namba za utambulisho kwa kila mtoa huduma mmoja mmoja kwa kila sekta. Vile vile mfumo huu umeweka nafasi ya kila mtoa huduma kuainisha matokeo yanayotegemewa, yani service outputs. Hii itasaidia watoa huduma kujipima kwa kuangalia matokeo katika utoaji wa huduma na hivyo kufanya tathmini ya thamani ya fedha, yani value for money. Hivyo basi mfumo huu ulioboreshwa utaongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwenye sekta za umma. Ndugu washiriki wa mafunzo, natambua kwamba kutokana na mabadiliko na kurahisishwa kwa teknolojia, mfumo huu mpya wa PlanRep nao umerahisishwa kwa kufanywa kuwa web based. Hivyo utawezesha halmashauri kuingiza taarifa za mipango na bajeti moja kwa moja kwa njia ya mtandao na kutumwa kwenye mfumo mmoja uliopo Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hili litawezesha kuingia kwenye bajeti kuu ya mwaka wa fedha husika na itasaidia pia kutoa mrejesho wa mara kwa mara kwa ngazi zote za utawala kwa wakati. Vile vile uwezo wa mfumo huu kuingiza mipango na bajeti moja kwa moja utapunguza gharama kubwa iliyokuwa ikitumika awali kwa kuhitaji wataalamu kukusanyika eneo moja kwa ajili ya kuifanya kazi hiyo. Utaratibu wa awali ulitumia gharama kubwa, lakini pia ulisababisha wataalamu hao kutokuwa katika vituo vyao vya kazi kwa muda mrefu na hivyo kushindwa kuhudumia wananchi waliokuwa wakihitaji huduma kutoka kwao wakati huo huo wa uandaaji wa mipango na bajeti. Ni jambo la kujivunia sana kwamba kuanzia sasa mipango na bajeti vitaendelea kufanyika katika vituo vya kazi sanjari na kuendelea kumhudumia mwananchi wa Tanzania kupata huduma stahiki. Naomba tuwapongeze wataalamu wote waliohusika katika